أشهد أن عليا ولي الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
أشهد أن
Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad huwa khairul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-haqq Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika shahada ya imamu wetu wa pili Al-Hasan Al-Mujtaba, na katika imamu huyu ambao kwamba leo tuko katika shahada yake ni miongoni mwa wale maimamu ambao kwamba walochukua uongozi baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili wapelekeshe gurudumu hili la kalima ya la ilaha illa Allah. Na ndio maana utaona minasabati kama hii inawekwa kwa malengo kwa wale wote ambao kwamba wataenda kuchukua ibra na mazingatio ya kwa nini tunaweka majalis kama hizi. Ni kwa sababu hawa ni watu ambao kwamba walocheza dauru katika Uislamu huu, yani wakatumia nguvu zao, wakatumia mali zao kwa kuendeleza hili gurudumu la Uislamu ambao kwamba umewachiwa. Na vile vile utaenda kuona ni kwa sababu gani nyingine ambao kwamba tunaenda kuwakumbuka wema kama hawa katika kuzaliwa kwake hadi kufa kwao. Ni kwa sababu wameenda kuchukua yale maamrisho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, na vile vile wakachukua makatazo na kuyaacha makatazo kama yale, ili ipatikane siratal mustaqim. Na katika dakika zangu hizi chache, kwa vile hawa ni maulama ambao kwamba tunastahili tuchukue vitu ambavyo kwamba wao walikuwa navyo, mwenendo ambao kwamba walikuwa nayo, mila na desturi ambazo kwamba walikuwa nazo za kuendeleza Uislamu wao. Na katika mila hizo utaenda kupata kuanzia kuzaliwa kwao hadi kufa kwao ni wema ambao kwamba ulotangulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maudhui yangu ya leo nikaita Albirru la yabla inda Allah, wema haufutiki wala hauozi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani namna utakavyokuwa wewe unafanya wema wako, namna utakuwa wewe unafanya mazuri yako, liwe dogo au chache, liwe kubwa au pana, wema kama ule utaenda kukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ali karramallahu wajhahu anasema, salli ala Muhammad wa ali, idha mata al-insan baka alayhi mawdi'an, atakapofariki huyu mwanadamu kuna sehemu mbili zitakuwa zinamlilia mwanadamu kama yule. Ama mawdhi'ul ula, sehemu ya kwanza ambayo kwamba mwanadamu huyu atakuwa analiliwa baada ya kuondoka kwake ni mawdhu'un fil ardh, ni sehemu hii ya ardhini ambayo kwamba tunaisujudia kila siku, khamsatu maratu fil yawm, mara tano kwa siku tunasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Hii sehemu hii mwanadamu atakapoondoka katika ulimwengu huu itakuwa inapata loneliness, yani inapata upweke ambao kwamba ni majonzi ya kila yule ambaye kwamba ilikuwa ikimsujudia kwa kila siku, leo ameondoka katika ulimwengu huu. Sasa inamlilia sehemu kama ile. Na sehemu ya pili ambayo kwamba itamlilia mwanadamu baada ya kuondoka kwake ni maudhu'un fi samaa, ni sehemu ya mbinguni ambayo kwamba wakati roho yako ikitolewa itakapopelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbingu inakuwa inakaribisha ahlan wa sahlan ya abdu salih, karibu ewe mja mwema, ambayo kwamba roho ile itakuwa inanukia baada ya kunuka. Roho ile itakuwa inavutia kwa sababu ni roho ambayo kwamba ilikuwa inamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumjua. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuliliwa katika sehemu hizo. Lakini sehemu hizi, ndugu zanguni Waislamu, haziwezi mwanadamu yote kumlilia kwa sababu ni makhluqatillah, ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanadamu akiwa yeye atakuwa tayari kutenda yale mazuri na kufuata mwenendo aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio atakuwa yeye ni mwenye kuliliwa na sehemu kama hizi. Sasa mada yangu itaoana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, salla ala Muhammad,
على محمد وآل محمد.
albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Mwanadamu atakapokuwa katika maisha yake anaweza kupatiwa mihadhara chungu mzima leilan wa nahara, anaweza kusomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leilan wa nahara, lakini asiwe tayari mwenye kutikisika kwa nafsi yake. Ndio pale utapata watu wengi wanasomewa ayat, watu wengi wanahadithiwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, lakini bado hawajakuwa ni wenye kuathirika katika mioyo yao. Hadithi kadha wa kadha za kutisha, aya kadha wa kadha za kuhuzunisha, lakini mwanadamu bado moyo wake uko pale pale. Ndio pale ukiambiwa innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahi wajilat qulubuhum, yani waumini wa kweli ni wale ambao kwamba mioyo yao yanakuwa ni yenye kutikisika wakati tu wakitajiwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatihi zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ndio wale ambao kwamba wakitajiwa yale mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia nayo, wanakuwa ni wenye kuathirika mara moja. Kwa hivyo albirru la yabla.
Ni wema wa mwanadamu kila siku haufutiki, ni wema wa mwanadamu kila siku hauozi. Namna atakavyokuwa yeye mwanadamu anafanya, namna atakuwa yeye mwanadamu anakuwa tayari kufuata yale maamrisho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia, ili maamrisho haya yawe yanakuwa katika mizani yake na kuyaona siku ya Kiyama. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, yani kila kitu kitaenda kimeorodheshwa, kila kitu cha mwanadamu utaenda kukikuta, kikiwa kikubwa kile kitu au kidogo, kikiwa cha siri au cha dhahiri, mwanadamu yoyote atakaokuwa anakifanya kitu kile kitakuwa ni kenye kukiona katika kitabu chake. Ndio ukiangalia huyu mwanadamu anapata na misukosuko katika maisha yake. Mwanadamu mara nyingine anapata mitihani katika maisha yake, wakati hajui katika mitihani yale ndiyo katika kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumba nao, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuweka katika huu ulimwengu. Tuko katika ghurfatul imtihan, yani tuko katika examination room ambayo kwamba kila mwanadamu atatahiniwa kulingana na maisha yake ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka, mbali ya mitihani yatakayokuja, mitihani ya umaskini, mitihani ya kifamilia, mitihani ya kiutajiri, kwa sababu wanasema ukiwa maskini ni mtihani na ukiwa tajiri pia ni nani? Ni mtihani. Hata ukiwa na mke ni mtihani, na usipokuwa na mke pia ni nini? Ni mtihani. So mwanadamu katika maisha yake yeye ni atakajua uko katika safinatul imtihan, yani jahazi ambayo kwamba hii jahazi itakuwa na changamoto ya kila aina. Sasa jinsi gani ya kupambana na changamoto hizo? Ndio hiyo albirru la yabla, yani utakapokuwa wewe unakuwa ni mwenye kukabiliana na changamoto, ndio kuzitatua zile changamoto. Tofauti yake, ukiziepuka changamoto ndio kuzidisha nini? Changamoto. Sasa mwanadamu katika maisha yake ni astahili apate yeye kujua hapa ulimwenguni ameletwa katika mtihani. Sasa atapambana na watu kila aina. Ndio ule mshairi anasema, isma almarufi fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi fa in sadif ahlahu fahuwa ahluhu wa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu. Anasema yastahili ufanye wema kwa yule ambaye kwamba anajua wema na asiyekuwa jua na wema. Ukifanya wema kwa yule ambaye kwamba anajua huu ni wema, basi ndio mwenyewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya wema kwa asiyejua huu ni wema, basi wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenyewe. Ndugu zanguni, maisha ya wanadamu katika maisha yao wataendelea kupambana na wema ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea, na vile vile kwa mabaya ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawekea, ni kuangalia huyu mwanadamu atatumia njia gani ya kukufuru au ya kushukuru. Ndio imma shakiran wa imma kafura. Yani mwanadamu yeye ni atachagua mwenyewe, choices ziko kwake, jinsi gani atachagua maisha ya kuishi yeye yaliyokushukuru, kupambana na zile changamoto, au atakuwa katika njia ambayo kwamba ni ya kukufuru, ambaye kwamba bingwa wao ni sheitani. Huyu mwanadamu ndo atajua. Sasa utapata watu katika maisha wanakupatia wewe changamoto za kufaulu katika maisha yako. Ndio ule anasema amilu nasa kashajara, Amiliana na watu kama mti. Yarmunaha nnasu bilhajari wa hiya yarmihim biaqyabi thamar, yani unaupora mti kwa mawe, lakini mti ule unakurushia matunda yaliyo mazuri. Hivi ndio namna ya kuamiliana na watu kwa changamoto zao. Mtu akikutupia jambo baya, akikupatia changamoto fulani, yastahili wewe urudishe kwa wema, yastahili wewe reaction yako iwe tofauti naye, ili upate kwenda kulingana na mema ambayo kwamba unaoyafanya, yasiende kusahaulika. Lakini ndugu zanguni Waislamu, baada ya kuwa albirru la yabla, wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huozi, ni ujue wa dhambu la yunsa, na madhambi tunayoyatenda, mabaya tunayoyafanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayasahuliki. Wama kana rabbuka nasiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa ya kusahau kwake hakuna, yanakuwa ni yenye kuorodheshwa katika kitabu. Ndo katika Suratul Haq, kwa wale wanaopewa kitabu chao cha mkono wa kulia na wale wanaopewa kitabu chao kwa mkono wa kushoto, watakuwa wanasema kwa yule ambaye kwamba anapewa kitabu cha mkono wa kulia atasema ha umqra'u kitabia, atakuwa anajigamba na kusema jamani, njooni muone kitabu changu, inni dhanantu anni mulakin hisabia. Yani alikuwa na 100% kuwa yeye hisabu yake ataiona. Kwa hivyo mwanadamu atakapokuwa anafanya mazuri atakuja kuyaona. Inni dhanantu anni mulakin hisabia fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya kutufuha dania. Kisha mwisho anaambiwa kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya, kuleni na munywe. Hii ni congratulation kwa yale yote mliyofanya kwa siku zilizotangulia. Na yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, wa amma man utiya kitabahu biyamini bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Huyu ambaye kwamba ataenda kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, itakuwa kazi yake ni majuto, ni nani? Ni mjukuu. Kisha mwisho ataambiwa wachukuliwe watu kama hao, wachukuliwe alafu watiwe katika moto wa Jahannam, kwa sababu ni kwa yale ambayo kwamba walioyachuma kwa walioyafanya katika ulimwenguni mwao. Kwa sababu baada ya kuwa na majuto yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrishwa huyu mwanadamu aingizwe katika moto. Ndugu zanguni Waislamu, yujadu thalathatu mawadhi la yadhkuru ahadan siwa nafsahu. Kuna sehemu tatu ambazo kwamba mwanadamu hamkumbuki mtu yoyote isipokuwa atakumbuka nafsi zake. Yaani kuna sehemu ambayo kwamba utakapofika mwanadamu katika maisha yake hatomkumbuka ndugu yake, hatomkumbuka rafiki yake, hatomkumbuka babake wala mamake, isipokuwa ataikumbuka nafsi yake. Sehemu ya kwanza ni indama yamuru ala sirat, mwanadamu atakapokuwa anavuka katika njia nyembamba, wanavyokuwa mifano maulama, wembamba wake ni kama unywele. Wengine wanasema la, wembamba wake ni kama makali ya kisu ambacho kwamba unakiona. Wakati unavuka katika sehemu ile, haumkumbuki yoyote isipokuwa utaikumbuka nafsi yako. Na pale kutakuwa watu aina tatu kuvuka katika njia ile. Watu wa kwanza watavuka mithlul barq, mfano umeme, wapo mara moja ametembea. Na watu wengine watakuwa wanatetemeka wakati wakivuka katika sehemu ile, hali ya kuwa wao watavuka. Lakini watu watatu kila wakipiga hatua, Ya kuvuka katika sirati ile wanaanguka fi darki al-asfali minan nar. Haya yote ni kulingana na yale mazuri ambayo kwamba mwanadamu ameyatenda na yale mabaya ambayo kwamba mwanadamu vile vile ameyafanya. Albirru la yabla wadhambu la yunsa, wema wa mwanadamu hauozi na madhambi vile vile hayasahuliki. Ama maudhiu thania, ama sehemu ya pili ambayo kwamba mwanadamu la yadhkuru ahadan siwa nafsahu, hatomkumbuka mtu yoyote isipokuwa nafsi yake. Inda almizan, wakati ambao kwamba mwanadamu anapimiwa mema yake na maovu yake, atakhifu mizanuhu am tathqil, yani baada ya kujua mizani yake mema yake ni mazito au mapesi yake ni mazito, huyu mwanadamu wakati ule haikumbuki nafsi ya mtu yoyote isipokuwa ataikumbuka nafsi yake. Na vile vile mwisho katika mwanadamu hatoikumbuka nafsi ya mtu yoyote isipokuwa nafsi yake. Indama yatatayaru suhuf, wakati mwanadamu akiganyiwa kurasa zake, akipatiwa certificate yake, akipatiwa kitabu chake, huyu mwanadamu ataangalia hisabu ile, kuna kipi hata hiki kidogo nimekiona, hata hiki kimeandikwa. Wakati mwanadamu ule akipatiwa kitabu kile, haikumbuki nafsi ya mtu mwingine yoyote isipokuwa nafsi yake. Ndio mayauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, siku ambayo kwamba mwanadamu itakuwa anamkimbia rafiki yake, anamkimbia babake na mamake, anawakimbia watoto wake. Kwa sababu gani? Atakuwa busy siku ile. Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughni, kila mwanadamu itakuwa kuna jambo ambalo kwamba linamhusu, linamtizama mbele yake. Madha taksibu ghada, ni yapi ambayo kwamba mimi nimeyatanguliza. Ndugu zanguni Waislamu, kwa hivyo ikiwa wema hauozi na vile vile na madhambi ya mwanadamu ambayo kwamba anayafanya hayasuhuliki. Wadayanu la yamut, na ule mlipaji ambayo kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala hafi. I'mal ma shita kama tadinu tudan, mwanadamu namna atakavyokuwa yeye anafanya, namna atakavyokuwa yeye anadhulumu, namna atakavyokuwa yeye anatenda mema, vile anavyofanya hafi mpaka atakuja kufanyiwa. Ndo hapa tizama kisa cha mtu mmoja, alikuwa na uwezo, alikuwa baba wa nyumba, shabun barobaro, ambaye kwamba amemiliki uwezo ambao kwamba wa kimali ako nao, lakini ndani ya ile nyumba kulikuwa kuna nyanyake pale akiishi katika nyumba ile, yani alikuwa ni kasri kubwa, lakini nyanyake amekula chumvi ajabu. Nyanya kama yule ilikuwa namna anavyokaa kwa yeye ule bwana anaona makuruhu, anaona haya kwa kila mgeni anaoingia katika nyumba ile kumuona nyanya kama yule, anatoa mate, nyanya amezeeka. Kwa hivyo anapata kuwa yeye kama anapata haya fulani kwa kila mgeni anaoingia pale ndani. Akaamua siku moja kwenda sokoni. Alikuwa na mtoto mdogo wa miaka 10, 12. Nadhhabu ila suq. Mtoto akamuuliza, baba, twende sokoni tukafanye kitu gani? Baba akamwambia, likay an nashtari sundukun, twende tukanunue sanduku. Mtoto akashangaa sana. Baba, katika nyumba yetu ile kuna makabati chungu mzima ya kuweka nguo, kuna masanduku mingi ya kuhifadhi kila kitu. Kwa nini leo tukanunue sanduku ya kitu gani? Baba akamwambia, wacha fujo, twende sokoni tukanunue sanduku, alafu nitakwambia ni ya kitu gani.
Wakifika sokoni, baba akamwambia mtoto, chagua, nashtari sunduku alhadid au alkhashab, tununue sanduku la chuma au la mbao. Akaambia, kabla sijachagua, wacha nikuulize, sanduku hili ni la kazi gani? Akamwambia, likay an naj'ala jaddataka fihi, sanduku hili kazi yake ni kumweka ule nyanyako ndani yake, lialla yaraa annas, kwa sababu sitaki watu wamuone kabisa. Akaambia, oh, kumbe ni kwa sababu hii, lidhan nashtari sunduku alhadid, basi ikiwa ni kazi hiyo tununue sanduku la chuma. Akaambia tununue la chuma, ndio. Kwa sababu gani? Akaambia tukinunua la mbao litaisha, lakini tukilinunua la chuma, atakapokufa nyanya yangu itakuwa zamu yako, umekuwa mzee na wewe nitakuingiza mara moja. Ya nini tununue la mbao litaisha kabla wakati wao hujawa mzee? Itakuja wakati wako pia utakuwa mzee, nitakuingiza ndani, ni zamu yako. Itakuwa umenirahisishia kazi yangu ya kuja kununua sanduku, kwa sababu ule kijana ameona kwa ni dasturi. Huu ndio mwongozo, ndio mfumo wa maisha ambao kwamba babangu ananifundisha. Kwa hivyo ni ile kama tadinu, yani i'mal ma shit, yani fanya utakavyofanya. Yani baba akaona mimi naandaa, kumbe naandaliwa. Mimi nafanya, kumbe na mimi nitakuja kufanyiwa. I'mal ma shita kama tadinu tudan. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema jazaan wifaqa, yani namna utakavyokuwa wewe unafanyiwa ama unafanya, itakuja siku ndugu yangu Muislamu na ufanyiwe. Ndugu zanguni Waislamu, katika shahada hii ya Imamu Hassan tumeenda kujifunza jinsi walivyokuwa wao wanaamiliana na watu, jinsi ya kuwa wao wanavyoishi na watu kwa mema ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya mbele ya watu, na kwa yale mabaya yote ambayo kwamba walikuwa wakiyapiga vita na kusawazisha ili ipatikane hii bendera ya la ilaha illa Allah kuendelea. Ndio hapa utamuona Imamu Hassan namna alivyokuwa akilelewa, tu apply kwa watoto wetu yeye na Imam Hussein. Hata ile siku ambao kwamba aliingia mzee yule katika wakati wa kutawadha, na wakamuona jinsi gani ule mzee anavyotawadha, anatawadha kinyume ya kumrekebisha ule mzee wakati wao ni wadogo, wakatumia hikma waliofunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
على Muhammad wa ali Muhammad.
hikma waliotumia vijana kama wale, wakapanga njama mzuri Imamu Hassan na Hussein, wakasema huyu baba hatuwezi kumwambia kwa wewe umekosa, hiyo sio lugha hapa, inastahili ufanye vipi? Hapana, nitumwambie si tuko na mashindano mimi na wewe, kuangalia nani ni bingwa katika kutawadha, na yule mzee awe refari, awe hakimul maidani mara moja. Wakaenda kwa ule mzee wakasema, sisi kila siku tunashindana nani ni bora kuliko mwenzake kutawadha. Sasa leo tumekuja kwako mzee, uangalie ni nani atakuwa bingwa wa mwingine. Haya, akaanza Imamu Hassan akatawadha mpaka mwisho, mzee anamwangalia, akaambia sasa ni zamu ya Imamu Hussein. Imam Hussein naye akatawadha mpaka mwisho. Walipomaliza kutawadha, ukawa wote wametawadha sawa sawa. Akaambia tupatie result mzee wangu. Akamwambia result ambayo kwamba iko nyote ni number 1, namba mwisho ni mimi. Yani tizama jinsi ambayo kwamba hikma ilivyotumika kumrekebisha mzee kama yule. Yalikuwa ni mimi na wewe hapa, mzee amekuja baada ya kurukuu ameenda sujudu, na ndio kawaida yake raka 4. Utasema kwa vitisho hadi ya kumshtua mtu kama yule.
Na kumtoa katika dira ambayo kwamba yeye alikuwa nayo na kuingia katika dira lingine, kwa sababu uslub ulouchukua kurekebisha sio kama ule bedui. Pia vile vile kwa Bwana Mtume Muhammad, Umar bin Khattab baada ya kumuona jamaa huyo kaingia, kaenda kukojoa direct kwa msikiti. Na Umar katika sifa yake ule ilikuwa yani ikiona namna hiyo tayari ni kichwa kinakuwa halali yake. Kainuka bwana mmoja, Umar akiinuka, Mtume akamwambia tulia, tulia, achana naye malize mpaka anakojoa msikitini ule, tulia mwanzo. Kimwangalia, alipomaliza bwana Mtume akamwita. Akimwita bwana Mtume akamwambia, vipi shekhe, umetoka wapi? Kwanza ni paka ujue hawiyatu, yani huyu jamaa utambulisho wake ni wapi? Jamaa kumbe alikuwa ni bedui, katoka misituni kabisa. Kuona watu kwake ni kitu cha maajabu. Kaifa kukojoa kwake, ewe kumbe huyu si wa huku. Sasa akamwambia Umar, lau ungelienda kumfukuza ile najisi yake ingelienea kila mahali, na vile umemwacha najisi imekuwa mahali pamoja. Uslub hivi ndivyo ambavyo kwamba maimamu wote ambao kwamba tunaweka kumbukumbu zao, tunaweka ukumbusho wao kwa kifo chake au katika kuzaliwa kwake, huwa kikubwa ambacho kwamba tunakizingatia ni mwenendo na uslubu ambao kwamba walikuwa wakiishi, yaani namna ambavyo kwamba hutokumbuka ulipotoka, bila shaka utapotea unapokwenda. Sasa mwanadamu akiangalia nyuma yake ni gani, ndo atajua mbele yake kuko aina gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa haya machache ambayo kwamba tumeongea, min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nas'alu Allah al'auna wat-tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.